Yaani mwenye kofia atoke hapo.
Mimi nina machungu, sitaweza kuzungumza kwa jinsi hii tunavyofanyiwa. Nina uchungu na ndio maana hata kama nikiwa niko pembeni ninalia. Ninamwomba Mheshimiwa Rais, sisi tumevamiwa katika kitongoji cha Kambai, kitongoji cha Msakazi, kitongoji cha Kweboa, kijiji cha Kambai. Na uvamizi huu tunaambiwa hatu kunaletwa wawekezaji. Uwekezaji sisi huu hatuufahamu. Mie mwenyewe tangu ni mzaliwa ni mtoto, lakini na umri wa miaka 47. Ni uzee huu. Wao wazee wenyewe tumewazika hapa hapa. Leo unakuja unavamiwa, unaambiwa uondoke, una mali zako umewekeza, uondoke. Unapigwa risasi. Tuna kesi hata sasa hivi iko mahakamani. Tumewekwa ndani siku 5. Sisi tumewekwa ndani siku 5 bila sababu za msingi. Lakini vyote ni mkurugenzi ndio anatufanyia kitu kama hiki, na mwenyekiti wetu wa kijiji na mtendaji. Tuna uchungu mkubwa sana. Tuna uchungu mkubwa sana. Tunaomba Mama Samia kama rais, tunaomba hivyo hili alifanyie kazi, kwa kuwa sisi ni Watanzania halisi, sio wakimbizi. Mimi nimewekeza na heka 11 na nusu. Zote zina michungwa na minazi na migomba. Na hata jamii inafahamu, hawa ni vijana wenzangu. Na ndio maana nalia tu kwa uchungu.
Napata uchungu mkali kwa sababu inaniuma. Tumefanya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, amepita mwenyekiti ambaye amepita kwa kura za halali, lakini wamemleta mwenyekiti ambaye ndio anatuteketeza na kutuangamiza, kutuchukulia mashamba yetu. Wamemrudisha jina lake yeye, hali ya kuwa yeye ameanguka kwa kura nyingi, lakini wamemrudisha yeye ili waweze kutuangamiza sisi. Naomba kilio changu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, naomba utuangalie wakina mama tunanyanyasika.
Na mimi nimepewa barua hii, ndani ya siku 10 natakiwa kuondoka hapa na kusitisha kila shughuli ninayoifanya kwenye hili eneo. Niondoke niweze kumwacha mwekezaji, nimwachie hizi pilipili, nimwachie na hii mitiki, yeye aendelee kufanya shughuli zake. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie kwa kweli, kwa sababu haya ni manyanyaso makubwa. Ni kwa nguvu nyingi, kama kijana nilijitoa nikasema nijaribu kupanda na kuwekeza vitu kama hivi visaidie familia yangu na niweze kusonga mbele kimaisha, hatimaye na kukuza uchumi wa nchi pia. Lakini tunakuja kushangazwa leo na mambo haya ambayo yanaendelea kwenye mashamba yetu. Tunanyang'anywa mashamba tena bila kushirikishwa. Tunasikia tu kwenye vyombo vya habari, kama kipindi kile tuliona kwenye vyombo vya habari Balozi Batilda, mkuu wa mkoa wetu, kwa uzuri kabisa alisema mwekezaji ambaye ameshindwa kulipa fidia kwenye mashamba ya wananchi, basi anatakiwa awachie wananchi waendelee kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Na tunaona hapa ni hakuna utekelezaji wa chochote kile ambacho amekizungumza mkuu wa mkoa, bali mimi ndo nimepewa hii barua kwamba ndani ya siku 10 niondoke, yani bila mwafaka wowote, naambiwa nikaonyeshwe sehemu nyingine ambayo naweza kufanya shughuli hizo. Kama huyu mwekezaji yeye alikuwa ana uwezo wa kufanya hizi shughuli za kilimo, kwa nini asiende kuchukua kule ambako ndio mimi takiwa nikachukue sasa hivi? Yani eneo ambalo ni jipya nikaanze moja. Huyu anayekuja ndio takiwa akaanze moja. Maana hii pilipili niliipanda ilikuwa 2015 mpaka kufika leo ni 2024, ndivyo unaona imefikia hapo. Kwa hiyo sio kazi ya mara moja, na hii mitiki na takribani miaka zaidi ya 15 16 mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo sio kazi nyepesi kuanza moja. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie kwenye huu mchakato, atusaidie kwenye hili swala, kwa sababu limekuwa gumu sasa hivi. Tunaanza kupata hata mashaka kwamba watoto wetu tutawasomesha vipi.